Kanuni ambazo zinatuongoza tunataka tuone kanuni hizo zikitumika kwenye hili jambo. Huo ndio wito wangu kwa mashabiki na wanachama wa klabu hii bora kabisa. Tunavyosema daima mbele nyuma mwiko, ndio mambo kama haya. Ile daima mbele nyuma mwiko ndio mambo kama haya Yanga Afrika. Na muda tunao, na nguvu tunazo, na sababu zipo za kutosha kuwa macho kwenye jambo hili. Tuna kila sababu ya kulipambania sasa hili jambo nginja nginja mpaka tufike mwisho wake. Tumeshakuwa na upande wetu wa busara, mmeshauona na dunia nzima imeona upande wetu wa busara tulichokuwa tunakiomba, na tunawapa upande wetu mwingine sasa wa Yanga Afrika, daima mbele nyuma mwiko. Kufikia hapo, ndugu zangu waandishi wa habari, mikataba hii mkihitaji picha nitawapa, mwende mkaichambue vizuri. Na wale ambao mlikuwa mnachambua juzi kwamba Yanga walimzunguka mchezaji, sijui hawakuongea na timu, ushahidi tumeshawapa hapa. Sisi sio watu wa kukurupuka. Yanga ina viongozi wenye akili kweli kweli wanaojua mpira wa Tanzania. Hatuwezi hata kwa bahati mbaya mchezaji ana mkataba na timu nyingine, Yanga Afrika iende ikamzungukie ongee naye. Taratibu inaelekeza mwenye mkataba fata klabu yake. Tuliwafata Singida Fountain Gate. Taratibu zinaelekeza mchezaji mwenye mkataba ifatwe klabu yake. Tuliwafata na wamekula hela yetu. Na tuko tayari popote pale kutoa haya maelezo, popote pale tuko tayari. Watu wasikae wakachafua viongozi wetu kwamba Yanga eti walikuwa hawajui taratibu wakamzungukia mchezaji mwenye mkataba. Hakuna. Hakuna. Toka mwezi wa 4 tulikuwa tunatambua mchezaji ana mkataba na uongozi ukazungumza kwanza na klabu. Ruksa ya Yanga kuongea na mchezaji itolewa na klabu baada ya kukota kibunda chetu. Ndio ruksa itoka pale. Acheni kuchafua chafua viongozi wa Yanga kwamba wao sijui hakuna. Ukweli ndio huu tumewaambia leo, huu ndio ukweli ambao tulikuwa tumeuweka kwa sababu ya busara ambao waliiomba wenzetu itumike. Huu ndio ukweli. Hatukumzungukia mtu yoyote. Tulifata kile ambacho kanuni taratibu zinaelekeza kwenye mambo ya usajili. Na jambo hili tumesema tuko tayari kwa mtu yoyote, sio hao Fountain Gate, sio hao wanaomiliki mchezaji wala klabu yake ya sasa hivi. Yoyote anayekuja mbele tutaruka naye, kwa sababu ushahidi wote upo hapa, wote tunao na tumeshauwasilisha kwa kamati. Sasa nyie oneni kama siara hivi, oneni kama utani hivi, oneni kama jambo kama, endeleeni kumtumia, oneni kama utani hivi. Si kama tunataniana hivi, kama msitumie, mnatumia, endeleeni, mtumieni. Yeye mtumieni. Muda wa sisi kutumia mambo yetu ushafika sasa. Naamini wanayanga wamenielewa vizuri, na naamini wanayanga wameelewa vizuri sakata zima hili kuanzia mwanzo mpaka mwisho, hatua kwa hatua, hatua kwa hatua mpaka tulivyofikia mwisho. Ni wakati sasa wanayanga kuwa macho na kuwa tayari kuisikiliza kamati ya sheria na hadhi za wachezaji kwenye hukumu ya jambo hili. Muda wa kucheka cheka, muda wa utani utani tumeshaumaliza. Tunakuja sasa pale ambako klabu hii inasema daima mbele nyuma mwiko. Tutapambana na hili jambo mwanzo mwisho, mwanzo mwisho, ili tukomeshe haya mambo. Asanteni sana. Lakini nikiendelea kuongea hapa hatuna muda maswali leo. Tumesema leo tumewasilisha, mlikuwa mnachambua, mlikuwa mnatuuliza.
Je, tuendelee kuheshimu kanuni zetu au tuendelee kutumia busara? Nyie mtaamua wenyewe. Lakini kitu Ambacho inabidi mkijue, sababu ya Yanga kupeleka kamati, shauri mbele ya kamati ilikuwa pia ni kumsaidia mchezaji, kwa sababu ni kweli kwamba mchezaji ana mikataba miwili mpaka sasa hivi. Ili kusudi apate uhalali wa kuendelea kucheza kwenye ligi yetu, tunaomba basi kamati kwa kutumia sababu mbalimbali wavunje mkataba mmoja ili kusudi mchezaji abaki na mkataba mmoja apate uhalali. Lakini wanasheria wake na yeye mwenyewe wakagoma. Kwa hiyo mpaka sasa hivi hana mikataba miwili, na kanuni zetu ziko wazi kabisa, zinazungumzia kwamba mchezaji yeyote mwenye mkataba zaidi ya mmoja anabidi afungiwe, lakini mchezaji huyu bado anacheza. Na mbaya zaidi, ndugu waandishi wa habari, kwenye kikao cha kamati, mwenyekiti wa kamati katoa maelekezo kwamba hawaruhusiwi kumtumia huyu mchezaji. Na wakati wanatoa maelekezo alikuwa na wanasheria wake na mwanasheria wa klabu anayocheza sasa hivi. Wote walipewa maelekezo kwamba huyu mchezaji haruhusiwi kucheza. Lakini katika mambo yetu ya kibusara tunaendelea kudharau maamuzi ya kamati. Huyo mchezaji ameendelea kucheza na mpaka anatumika mpaka sasa hivi. Hiyo maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba hizi kanuni ambazo tumekubali sisi zituongoze kwenye soka letu, watu wanaamua with intention kutozifuata, afu baadaye wanataka busara itumike. Sisi siku zote tumekuwa tukipambania utaratibu, hatuna shida busara kutumika, lakini tunatoa angalizo uko baadaye itakavyotokea. Tena inaweza sio mbali, Januari akatokea mchezaji mwingine akafanya haya, tunaomba na yenyewe asije akahukumiwa kwa kanuni, azidi kuhukumiwa na busara, kwa sababu kuna watu wamekuwa wakisigina nini kanuni za ligi kuu. Kwa hiyo ndugu zangu waandishi wa habari, mpaka sasa hivi shauri letu liko mbele ya kamati, kwa maana kamati ya sheria na hadhi za wachezaji, mpaka sasa hivi halijasikilizwa. Na maombi ya klabu ya Yanga mbele ya kamati ni maombi matatu. Cha kwanza, tunaitaka kamati au tumeiomba kamati itamke kwamba Yusuf Kagoma ni mali ya Yanga kwa sababu tumemnunua na tuna ushahidi unaojitosheleza kuonesha kwamba hakuna klabu iliyotutangulia kumnunua yule mchezaji. Na ndugu zangu, kwenye mambo ya kisheria, unavyosema umenunua kitu, kinachoangaliwa ni risiti, au sio jamani? Hata ukitengeneza vibarua kuonesha kwamba umebackdate, sijui umemnunua lini, walete risiti ya benki kuonesha mchezaji umemnunua lini. Sisi ndo tumekuwa klabu ya kwanza tarehe 30 mwezi wa 4 tumemnunua mchezaji kutoka Singida Fountain Gate. Kwa hiyo sisi ndo wamiliki halali wa huyu mchezaji. Kwa hiyo tunataka au tunaiomba kamati itamke kwamba kwa mujibu wa ushahidi huu na kwa sababu hakuna klabu nyingine ina ushahidi mzuri uliojitosheleza unaoeleweka zaidi ya huu, basi itamke kwamba huyu mchezaji ni mali halali wa klabu ya Yanga. Jambo la pili, tumeiomba kamati kama ambavyo imekuwa ikisimamia vizuri masuala haya, isimamie kanuni ya 41 kanuni ndogo ya 13, kwa sababu kanuni hizi hatujatunga sisi, na kanuni inaeleza zaidi wazi kwamba mchezaji anayesaini mikataba zaidi ya vilabu viwili, manake adhabu yako iko pale. Na sisi tunataka, kwa sababu mkataba upo na kwa sababu haujavunjwa na wala hawajaja hao wawakilishi au management ya mchezaji haijaja kukaa na uongozi wa Yanga kuomba tuvunje huu mkataba, manake kwa minajili yote ya kisheria huu mkataba mpaka sasa hivi unafanya nini? Unafanya kazi. Kwa hiyo huyu mchezaji mpaka sasa hivi pamoja na mechi mbili alizocheza amecheza akiwa na mikataba hii miwili. Ama tukubaliane kwamba kanuni hizi zisitumike, au kama zinatumika basi itekelezwe. Na hii itasaidia kulilinda soka letu huko mbele, ili kusudi kesho na kesho kutwa itakapotokea kanuni nyingine imevunjwa, basi hata na sisi tukubali kwamba ehe, kanuni hizi zimekuwa zikisimamiwa kwa weledi, basi na kila mtu akubali adhabu. Lakini ikitokea kwenye masuala ya fine, masuala ya kishirikina, kanuni zinatumika, lakini kwenye masuala ya msingi kama haya tunapepesa pepesa macho. Maana yake ni kwamba tutakuwa tunaliingiza soka letu shimoni. Na mimi nawaomba sana waandishi wa habari, mumtangulize Mwenyezi Mungu mbele, mripoti vitu ambavyo vina uhalisia, sio kuweka tu story ili mradi aonekane nani mzuri nani mbaya, kwa sababu chochote tunachokifanya hapa ni kwa maslahi mapana ya soka letu. Cha mwisho, tumeiomba kamati itamke kwamba kitendo cha mchezaji huyu kusaini mkataba na vilabu viwili maanake ni kwamba ameterminate mkataba wetu sisi. It's called unilateral termination of a contract. Yaani kwamba mchezaji mwenyewe kavunja mkataba wetu sisi ambao mpaka sasa hivi upo kihalali. Kwa hiyo baada hiyo ni kwamba watoe sasa adhabu au fidia kwa mujibu wa mkataba wenyewe ambao mpaka sasa hivi ni mkataba uko halali. Baada ya kusema hayo, ndugu zangu waandishi habari, nawaomba sana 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 sana, nafasi yenu katika jamii kukuza soka hili, soka la nchi yetu ni nafasi muhimu sana. Hivyo basi naomba mtumie kalamu zenu, mtumie vipaza sauti vyenu, mtumie vyombo vyenu vya habari kuelimisha, lakini kuhakikisha kwamba soka la Tanzania linasimamiwa na kanuni ambazo tumejiwekea wenyewe. Bila kufanya hivyo, maana yake tutakuwa tunaingiza soka letu shimoni kama nilivyosema. Na hapa kinachoniuma zaidi ni kwamba pamoja kwamba kamati yenyewe imeshamsimamisha huyu mchezaji kucheza, lakini mchezaji amekuwa akishiriki kwenye shughuli za kimchezo. Baada ya kusema hayo, naomba niwaambie kwamba huo ndio msimamo wa klabu ya Yanga, na hii ndio press ambayo mimi sitakuwa na maswali, ila mimi ndio nitawauliza maswali. Na swali ni moja tu, moja kwenu ndugu zangu, klabu ya Yanga ifanyeje? Au mngekuwa nyinyi mngefanyaje? Busara itumike, kanuni zifuatwe. Baada ya kusema hayo, mimi sitaki kuuliza swali lolote. Nawashukuru sana na naomba kuondoka.
Umemaliza. Wewe maliza kupumzika.
Asanteni sana.
Umecheza kama Duke Abuya. Umekaba, umeshambulia. Umekaba, umeshambulia. Simon Patrick. Simon Patrick, wewe ndio man of the match hapa. Hii niachie hii. Na kazi nayo. Mtu kasaini miaka mitatu anajua ni miezi mitatu, 3 years. Mkataba ni miaka mitatu, sio miezi mitatu. Tulia wewe, tulia, tulia, tulia Zai. Ndio maana mzigo umebaki hapa. Kila mtu nitamprintia, ataondoka nao. Nasema kupiga picha na print hii kesho, kila kwenye uchambuzi unachambua kipengele. Mkataba ni miaka mitatu, sio wiki tatu. Hayo kusoma vizuri yule. Ni 3 years, sio 3 weeks. Ila Simon kwa no, mpaka tiketi ya ndege kaja nayo. Kigoma mbali, tumemtoa mtu Kigoma. Alafu unakuja unakimbia kimbia. Ndugu zangu waandishi wa habari, kwanza nishushie. Simon kaupiga mwingi sana. Ndugu zangu waandishi wa habari, sasa hiyo ndiyo position ya club Young Africans na ndiyo mwanzo na ndiyo kumekucha. Ulimsikia mdogo wangu Isa Mbuzi ambaye ni afisa habari wa Fountain Gate siku mbili tatu zilizopita hapa akizungumza mambo asiyoyajua. Akizungumza mambo asiyoyajua. Mwambie Isa Mbuzi, msemaji wa Fountain Gate, nafikiri angekomaa tu na masuala ya kusemea timu yake kwenye mpira. Haya mambo ya mikataba wakati yanatokea sijui kama hata alikuwepo. Mshakula hela yetu Fountain Gate, msijizime data. Kasema mwanasheria, tena ni hela za wanachama. Yaani tunapiga kelele tuchangishane 24,000 24 tujenge timu. Fountain Gate mmetulia na 60 yetu milioni, mmejikausha. Yaani mmejizima data tap. Sasa tumeanza na huyu na nyie tutafuata. Yaani mambo kwa hatua. Na tupangie mtu. Tumeanza na huyu mjerajera, tunahamia kwa Fountain Gate. Taratibu ngoma inazidi kuchanganya. Kwa hiyo Isa Mbuzi, kote ulipo mdogo wangu, mambo usiyoyajua ya kimikataba mikataba kama haya, unaweza kuteleza kwenye ulimi bahati mbaya ukajikuta umeingia kwenye shimo ambalo huwezi kutoka. Maana mpaka saa hizi umeshaingiza timu yako kwenye shimo ambalo hawezi kutoka. Hela za wanachama wa Yanga mnazo, hamjarudisha. Mlisema hamtambui, kumbe mna hela yetu. Mmejikausha kimya. Huu ni ujumbe wangu kwa Isa Mbuzi, ni ndugu yangu nampenda. Ndio maana nikasema nianze kumpa ujumbe wake mapema. Haya mambo ya mikataba mikataba haya, kama nataka kuyazungumza, niko mwenyekiti wa wasemaji, anifate nimpe ushauri. Zungumzia engo hii, engo hii, achana nayo. Wewe una hela ya wananchi, umeshakula, afu unajifanya utambui kitu, unajizima data. Mambo kwa ushahidi, mzigo wote upo hapa. Leta mtu fyoko, tunaweka mezani. Ndugu zangu waandishi wa habari, kwa nini Yanga tulikuwa tunasema huyu mchezaji aombe msamaha?
Nafikiri mwanasheria amegusia hapa. Jambo hili waliinitiate wao wenyewe, ndio walilianzisha, wakiomba kwa uongozi wetu, kamati yetu ya utendaji, kwamba tunaomba jambo hili Yanga mkatoe shauri pale TFF mliotoe. Yaani kama mahakamani unapeleka kesi, baadaye unaenda kuambia hakimu sina nia kuendelea na kesi, unaitoa kesi yako. Wao ndio waliiomba klabu ya Yanga kwamba tunaomba muende mkatoe lile shauri na haya mambo tuyamalize. Na sisi kwa uungwana wetu, kwa kuzingatia pia mchezaji huyu ana familia, anatakiwa acheze, aendeleze kipaji chake, tukawa tuko tayari kufanya hivyo kwa makubaliano kwamba huu msamaha sikuombee mtu mwingine yoyote, inabidi uombe wewe. Haya yalikuwa makubaliano kwamba huu msamaha asikuombee mtu mwingine yoyote, ni wewe. E bwana nani, tulishakubaliana. Kwa hiyo haya yaliyotokea wiki hii tulikuwa tunazungumza, tunakumbushana kwenye yale ambayo tulikubaliana nao. Sasa leo amekuja mwanasheria hapa wa Yanga, na mimi siongezi neno, kashasema jambo lipo kwenye kamati ya sheria, ameshachambua vifungu, ameshachambua mikataba, ameshaweka wazi kila kitu. Kwa hiyo sisi sasa wanayanga wote duniani ni rasmi tuko macho kwenye jambo hili. Zile kanuni ambazo zilitungwa, ambazo hatukutunga sisi Yanga, hatukujitungia wenyewe, zilitungwa kutuongoza kwenye mpira wetu. Sisi wanayanga tuko macho kuanzia leo. Sasa tunaiomba kamati ifanye kile ambacho kanuni zimeelekeza. End of the story. Tuko macho wanayanga duniani kote, kwa sababu kuna hela yetu imo humu ndani, hela yetu wanachama imo humu, imetumika hapa. Kwa hiyo niwaambie wananchi, kumekucha sasa, kumekucha sasa, kumekucha. Tutakuwa macho, hamna.